Kwa hiyo nimekuja kushtaki kwako mwenyekiti, ujue ili jambo unalifanyaje. Maisha yangu yameangamia.
Sawa mwanangu, mimi nitaongea nao. Mwanangu Kinasele, nitawakanya, nitawasema, sio vizuri cha kumtendea mtu mpaka mnamwekea unyama.
Ni kweli, yani ni kweli, ni kweli. Na watu washukuru, kila nikienda kununua silaha napimwa akili, wanasema nirudi, akili yangu kidogo ina shida, lakini ningeweza kumiliki bunduki. Ah, saizi ni yule bwana, saizi angekuwa haja kubwa anaisikia kwa majirani, ningeitekenya sehemu hiyo. Ah, mke wangu. Sasa mimi mwenyekiti, nimekuelewa, naenda nyumbani uongee nao watu wako vizuri kwa kituo. Na vipi ndani huku hakuna chakula huku?
Ah, bado hatujaandaa.
Ah, hujaandaa eh?
Eh.
Haya basi, kipindi cha kampeni ndo mnatupikiaga chakula eh?
Haya, asante.
Kampeni zikiisha tunajitegemea wenyewe.
Wewe mtu gani wewe? Wewe unapangia mipango ya kibinadamu, unapangia mipango hiyo tuweze kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Hichi ndicho ulichoambiwa ukafanya.
Hapana, nimekuja kutafuta maisha.
Kwa nini sasa unakwenda kufanya mambo ya kipumbavu pumbavu yasiyoeleweka eleweka?
Nimeeleweka vibaya.
Yule sio mtoto mdogo, hawezi kuniongopea mimi. Natamani hata kulia. Mpalianda,
Yeye amenielewa mimi vibaya.
mchezo na wake za watu. Nakupa nafasi moja ya mwisho, nakupa nafasi ya mwisho. Ukirudia tena, shughuli yako itakuwa kushinda nyumbani tu.
Sawa, lakini sikuwa na maana mbaya. Sirudii tena.
Na leo mimi nakwambia leo humu ndani humu ulali, unajua mimi
Naomba niingie ndani.
uongee wapi? Nitakupasua sasa hivi. Unataka kunigombanisha na majirani zangu?
Nimeeleweka vibaya.
Wengine mimi naishi nao kama ndugu au tumeshakuwa ndugu. Mpalianda,
Kaka, naomba unisamehe. Nimeeleweka vibaya.
kwa nini unataka kunigombanisha na majirani zangu?
Amenielewa vibaya. Sikuwa na maana mbaya. Sirudii tena.
Acha ujinga huo. Wewe ukufuata wanawake hapa mjini, na ndio maana kumbe hata msingi umeua kwa sababu ya upumbavu na ujinga ulionao.
Takuwaje? Takuwa na waogopa wanawake.
Nakupa nafasi ya mwisho, nakupa nafasi ya mwisho. Ukiharibu hapa kwangu, ndio utakuwa unaishi tu hapa hapa nyumbani, sitakusaidia tena.
Naomba unisaidie. Hata akiniambia nimtwishe maji sitomtwisha. Naomba na mimi niingie. Kaka, habari ya saa hizi? Mimi natokea Kigoma kule karibu na yule jamaa.
Sema shida yako.
Nilikuwa na shida, nilikuwa naomba kazi ya aina yoyote ile.
Unataka kazi?
Kazi ya aina yoyote ile.
Nifuate.
Chini.
Kaa chini boy.
Mpaka dada, si mpaka dada ni
Kaa, kaa, kaa.
Kaa boy chini.
Kamali, piga chini.
Weka mzigo.
Hizo kwa lako vipi mzee?
Oya, achana na
Nipata basi.
Dada wale zote
Tulia, tulia.
waende kwao kwa miguu.
Mule mule tu.
Tumekula.
Sio mkwishi.
Ah ah, tulia, tulia kwanza, tulia.
Wewe tutakung'oa meno sasa hivi, tutakung'oa meno na wenyewe pesa zako hizi.
Hiyo mwanangu, hiyo.
Kata ndevu hizo.
Hela za dada hizo.
Nani anapanda? Nani anapanda? Anapanda?
Oh, napanda mwanangu.
Pandisha, pandisha.
Pandishie.
Kwa hiyo unapanda au?
Poa sasa, weka fresh tu.
Jamaa kama Alshabab.
Fresh. Panda, panda, panda mwanangu, panda.
Weka moja.
Ah, hizo mbili, acha hizo hizo.
Kubali mji kwenda unakula.
Tulia kwanza.
Acha msukosuko ujue vipi?
Wewe tutakufukuza hapa hela. Mwache bosi.
Mwanetu bwana. Mwanetu sana.
Ngozi. Wewe
Bado, bado, tulia.
Unafikiria kula tu mwanangu, kula si kama unafikiria ujue.
Dada hii mimi naificha mbali.
Weka vitu.
Weka hiyo utakula mwisho hiyo.
Oya,
Ushaisha.
Leta.
Madevu.
Tumeshawaramba.
Wewe ni mwanangu sana wewe madevu.
Oya.
oya.
Si
Sema nini sasa
Ah.
tumewala.
Oya chafu.
unafanya hiyo? Sio mchongo huo.
Sio hivyo, sio hivyo sister.
Sio hiyo vipi mwanangu?
Nataka nauli, nataka nauli hapo.
Wenzetu. Unajua masela wengine bwana, sikia, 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 sikia.
Madevu.
Hawa vipi hapo?
Hamna wanyang'anye mtu.
Wewe.
Kana nao wenzetu.
Oya, oya.
Mimi mwenzenu nahitaji kuolewa. Na katika nyinyi wote hapa kuna watu wawili hapa. Mmoja ana mind, mmoja anifanyele anipenda yani kupita maelezo yani. Sasa mimi na watu hao nataka mnipe mtihani. Nataka kila mmoja nimwagie swaga zake yani. Atakayemuelewa basi ndio huyo huyo yani. Oya Lasa. Nipe mstari mwanangu.
Yeah, sister, kama alivyokuambia basi mtu wangu. Utakula bado, utashaini, utavaa. Yaani unavyong'aa hivyo utang'aa zaidi hapo yani ukiwa na mnyamwezi kama mimi yani. Kila kiwanja utaingia unachokijua. Mpaka mjini Kenya Nairobi nini uko mnyamwezi wananitambua yani. Chosita nini mtoto wewe? Au jue nini? Unapoteza bato ujue. Kwa unajua kuna mnyamwezi kama mimi mswaga nini minyama sio unyama ni ule ule yani au.
Oya Mpale. Nipe swaga mwana.
Kwa kweli mimi wala nisikuahidi magari, majumba makubwa makubwa na magorofa. Mimi nakuahidi ukiwa na mimi utakuwa na amani ya moyo wako, kwa sababu hata mama aliniambia ukioa usimwache mwanamke utapata laana. Maana mimi mama yako kuanzia nimeolewa na baba yako sijaachana naye. Sasa mimi mwenyewe tu nikifikiria sioni sababu. Kwa hiyo mimi hapa nilipo kutoka kwenye moyo wangu na kuahidi utakuwa na amani na utulivu. Nitahakikisha unakuwa ni ambaye unaishi na mtu ambaye ana uhakika wa kulinda ndoa yake.
Kweli maneno aliongea blaza hapo ishi naye. Mimi nakuahidi huyu mwanaume wa maisha, wachana na wanaume wa bata.
Maneno gani blaza hapa wiper?
Amini kwamba
Hapa Rasta shaongea ameshatiririka hapa mstari vipi?
Oya.
Piga mstari ya kueleweka hii.
Oya. Sisi nimeamua. Wacheni amalizie basi. Oya Mpale, endelea.
Maisha ambayo mimi na wewe tutakayoishi yatakuwa ya heshima sana. Kwanza siwezi kukubali wewe ukalala unaumwa, mimi eti nikakoroma.